Huyo ndo Arrahman. Na Arrahimi wanaitafsiri mashekhe kwamba ni mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, kwa sababu zimeitwa ndogo ndogo kwa sababu moja tu, hizi sasa zinakuwa sio kwa wote. Rehema zake Allah kwenye jina la Rahim zinakuwa ni za ubaguzi. Hili jina la Rahim lina apply kwa watu waliomkubali tu, waliomwamini na wakafanya vyema, wanaostahiki kuingia peponi. Kwa hiyo neno asili, neno mama tumesema ni arrahma, rehema, lakini naweza kuwa likatumika kwa sigha ya Rahman au Rahim. Kimsingi ni kwamba hii inayoambiwa rehema ndogo ndogo au neema ndogo ndogo ndo kubwa, na hii inayoambiwa neema kubwa kubwa au rehema kubwa kubwa ndiyo ndogo. Tofauti yake tu iko hapa. Hii inaitwa kubwa kwa sababu haibagui kwa hapa duniani, wananufaika wote watakaoamini na watakao kufuru. Ndo aya tumesoma jana. Ikiwa sisi Waislamu tunaokubali Mungu ni mmoja na tukakubali kuabudu kwa masharti ya mtume aliyetumwa, tumekosea? Maagizo anayoyatoa huyu bwana anasema atakayekwenda kwake kakosea atamuadhibu. Kwa hiyo hapo hapana ubaguzi. Atakayekwenda kwa Mungu baada ya kuondoka duniani kakosea, ataadhibiwa tu. Na kama hao wengine watu wa dini nyingine wao ndo wamepatia, sasa kitakachowapa simanzi kitu gani? Kama wanachofanya ni sawa, watakuta tu ujira wao, madamu waliyemtumikia akakubali, kaahidi atawalipa ujira wao. Kimsingi mie na wewe ni kutafuta sasa Mungu gani wa kweli na ibada gani sahihi anazoziridhia. Hichi ndo kitu cha msingi. Liman shaa takhadha ila rabbihi sabila, anayetaka kupata matokeo bora aitafute kwa makini, atulize akili yake njia ya kumpeleka kwa bwana wake salama. Liman shaa, kwa anayetaka, si lazima, kwa anayetaka salama. Ittakhadha ila rabbihi sabila, ataitafuta yeye mwenyewe njia salama ya kumpeleka salama kwa bwana wake. Kwa hiyo bado kazi iko kwetu mie na wewe. Dunia ina mazonge mengi, mambo yake yamepandiana, yamechanganyika. Lazima uwe mtulivu, usiwe na jazba. Fuata instructions, wajibika kiasi ya uwezo wako, omba dua sana na msaada kwa Mola wako, atakusaidia na utasalimika. Lakini ukijifanya mjuaji kama wanavyojifanya watu wajuaji wamewahi, utachanganyikiwa shekhe, mambo yatakuzonga ya dunia hii. Dunia ina mitihani migumu. Kwa hiyo ni maneno nimesema yanatumiwa na kila mtu, yanashabihiana. Kwa hiyo sote uwe makini, uwe mtulivu wa akili na uwe ni mwenye kuwa na nafasi ya kufikiri sana, lakini utoe maamuzi ya busara. Tumia vizuri viungo vyako, masikio, macho, moyo, halafu upate matokeo mazuri ya maamuzi. Qul huwa arrahman, Muhammad waambie huyo Allah ni mwingi wa rehema. Kwa hiyo Rahman ndiye anayewalea watu wa ulimwengu huu, viumbe wa ulimwengu huu, bila ya kujali maudhi kiasi gani wanamfanyia yeye, anawapa haki zao za msingi.